Karibishe Suleiman Harub, naye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, atupe maneno mawili matatu.
Simba! Simba! Asante mwenyekiti, viongozi wa tawi na viongozi ambao tumeambatana katika msafara huu. Jamani, kubwa wana Simba, wiki hii ndio wiki yetu ya kuonyesha Afrika nzima kwamba Simba ni timu aina gani. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, hatutanii. Sasa wiki hii tunatakiwa tudhihirishe, tujitokeze kwa wingi ili tuonyeshe ukubwa wetu, si ndio jamani? Sasa tusifanye makosa, tuhakikishe tunapeleka ujumbe kwa kila mwana Simba. Jumamosi ni siku ya kuhakikisha unafika uwanjani ili kudhihirisha katika Afrika kwamba sisi ni wakubwa namna gani, kwa sababu El Ahly amelala hapa, Berkane amelala hapa, bado nani? Bado Raja Casablanca ambayo siku ya Jumamosi ndio nataka tumuonyeshe ukubwa wetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tusifanye makosa, si ndio wana Simba? Simba! Asante.
Simba! Simba! Mmeloa. Sijawazoea hivyo. Simba! Bado haijavutia sana. Simba! Kwa mbali. Simba! Ya mwisho. Simba! Hiyo ndio yenyewe sasa. Kwa kipekee kabisa wapo wageni wengi wamekuja, wengi kweli kweli. Lakini kwa kipekee kabisa nimsimamishe dada Pendo ambaye naye amejumuika hapa nasi katika siku ya leo. Simama tukuone. Mpenda majani. Yeah. Mpende ulinzi. Mpende ulinzi. Tumpe na mo extra eh? Hii hapana eh? Basi mwache. Chai ya jana sijakapaliwa. Mwacheni atulie jamani, amepata raha. Mpeni na mayai. Mpeni ulinzi atulie jamani. Ni ndugu yetu huyo. Na kwenye msafara wa mamba, na huyo ndo kenge wetu siku ya leo. Tutulie wana Simba, huyo ni mgeni wetu, amefuata burudani. Na tunapokea wageni. Jamani wana Simba, leo sio siku ya hotuba nyingi na ndefu. Leo ni siku ya kualikana ili Jumamosi tukatimize azma yetu. Tunafahamu Tegeta ni mbali sana hadi kufika Temeke, lakini kama una mapenzi ya dhati, kama una mapenzi ya kweli na timu yako, kama mtu anatoka Mbeya, mtu anatoka Misenyi Bukoba, mtu anatoka Morogoro, Tegeta unashindwaje kunyanyuka hapa kuja Benjamin Mkapa? Kama unashindwa kuja Benjamin Mkapa kwa sababu Tegeta ni mbali na Temeke, tuna mashaka na usimba wako. Kwa hiyo watu wa Tegeta tumekuja kuwaalika rasmi, tumewaletea Simba yenu, tumekuja kuambia kwamba ili tuweze kumnyonyoa vizuri Raja Casablanca ni lazima uwepo wenu uwepo pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini tusikilizane kidogo. Alafu hatuna sababu ya kubanana, eneo hili ni kubwa na sauti inasikika. Kwa msikae kwa shida.
Simba sio timu ya shida. Uwanjani siku hiyo tutakuwa na jukwaa letu maalum kwa ajili ya kushangilia. Lile jukwaa ambalo liko nyuma ya goli chini ya TV. Tumelitenga kuwa jukwaa maalum la wanasimba kushangilia muda wote wa mchezo. Goli limepatikana, goli halijapatikana, jukumu letu kama wanasimba ni kushangilia kuanzia filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Jukwaa lile linaitwa mwanzo mwisho. Kama unajiona kabisa uwezi, ukishakata tiketi yako ya 10,000, tafuta sehemu nyingine ya kukaa. Pale ni mwanzo mwisho, ni kuimba na kucheza kwa dakika zote 90. Kwa hiyo kwa yule ambaye anapenda mzuka, anapenda vibe, anapenda kujirusha, tunawakaribisha hapo. Na ukifika hapo, miongozo ya hapo utaikuta tayari. Lipo kundi maalum kwa ajili ya kuongoza utaratibu mzima wa kuimba na kucheza. Na matawi yote, makundi yote yatakaa sehemu moja siku hiyo. Simba tuna matawi yetu maarufu kwa ajili ya kuimba na kucheza. Tuna terminal, tuna kamati ya Rombaya, tuna mpira pesa, tuna mpira na maendeleo zote mbili. Jumamosi matawi yote haya yatakaa sehemu moja nyuma ya goli kwa ajili ya kuimba sauti moja na kushangilia sauti moja. Kwa hiyo yote ambaye anataka mzuka, njoo hapo. Unaweza kujibusti unavyoweza, ili mradi upate mzuka. Ukifika hapo akili inakuwa sio yako, mwanzo mwisho. Baada ya kusema haya, niendelee kusisitiza tena wale wote ambao wanahitaji kuja uwanjani siku hiyo, usitoke Tegeta Jumamosi uende ukakate tiketi uwanjani. Viko vitu ambavyo vinaepukika, yako mateso ambayo yanaepukika. Nunua tiketi yako mapema ili ukifika uwanjani siku hiyo unakuwa na foleni moja tu ya kuingia uwanjani, sio tena foleni ya kwenda kukata tiketi utoke hapo ukakae foleni ya kuingia uwanjani, unajitesa mwenyewe. Na sisi hatuko tayari kuona wanasimba kwa namna yeyote ile wanateseka, na ndio maana tunawarahisishia kazi, tunapita eneo kwa eneo kwa ajili ya kuwauzia tiketi ili upate comfortability ya kuingia uwanjani, tukashuhudie kwa pamoja tunavyompelekea moto Raja Casablanca. Na mimi niwaambie tu wanasimba ya kwamba Raja Casablanca afanye afanyavyo, atake asitake, Jumamosi atatuonesha alipoficha. Tunakwenda kumuuliza Raja Casablanca mwaka 1998 alimfungaje yule goli 6-0. Tunakwenda kuwalipizia kisasi. Ndugu zetu waliadhirika, walidhalilika, walikula goli 6. Kama taifa hatuwezi kukubali kuona historia hiyo inadumu na Simba Sports tupo. Tunakwenda kumuonesha ya kwamba sisi sio wale, sisi sio vilaza, sisi ni Simba Sports Club. Tarehe 18 tunakwenda kumuuliza. Tarehe 18 anakwenda kutuonesha alipoficha. Tarehe 18 tunakwenda kumlipizia kisasi mwana Afrika Mashariki mwenzetu aliyekula goli 5 pale Casablanca. Kwa hiyo tarehe 18 tuna visasi vingapi? Cha kwanza cha Uto walikula 6, tunakwenda kuwalipizia. Cha pili cha Vipers, mwana Afrika Mashariki mwenzetu, tumejenga bomba la mafuta, Hatutakubali kumuona amedhalilika hivi hivi, lazima tukamlipizie Benjamin Mkapa. Lakini yote haya hayatawezekana kama wana Simba hamtakuja Benjamin Mkapa. Tukijaa mashabiki 60,000, tukijaa mashabiki 60,000, hakuna namna yeyote wale watu 11 wakatufunga watu 60,000. 80,000 Tutapakatana 80,000, ili mradi kila mwana Simba aione hiyo mechi. Kwa hiyo niwaombe wana Tegeta, niwaombe wana Simba, hii ni mechi ya kihistoria, hii ni mechi ya wana Simba, hii ni mechi ambayo inaamriwa nje ya uwanja na wingi wa mashabiki wetu. Tukijaa 60,000 mle, hakuna namna yeyote, hakuna namna yeyote Raja Casablanca anaweza kuchomoka. Sisi ndio Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Jumamosi tunarejesha utamaduni wetu ambao umedumu kwa miaka mingi, lakini kwa vizazi vya siku hizi walishaanza kuusahau. Tukifunga bao, Justin Mwakitalima tunafanyaje? Ameenda kunywa maji, umekalili vibaya au maji watu hawanywi? Sasa tena Mwakitalima shughuli ni moja, kila mwana Simba aje na vuvuzela lake siku hiyo. Goli likifungwa uwanja mzima tunasemaje? Kidedea. Huo ndio wimbo ambao umeitambulisha Simba kwa miaka na mikaka. Huo ndio wimbo ambao imekuwa ni brand ya Simba kwa miaka na mikaka. Wale ambao waliuanzisha wimbo huu wapo waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aondoshee adhabu za kaburi, na wale waliopo ni muda wao wa kuwaenzi sasa. Kwa hiyo Jumamosi likiwekwa la kwanza, wa Jean Baleke, uwanja mzima mnanyanyuka. Likiwekwa la pili, wa Moses Phiri, uwanja mzima. Ikiwekwa tikitaka ya mwisho, msumari wa moto Pape Sakho, uwanja mzima. Tukitoka hapo tunaimba waamini macho yao, tunarudi Tegeta. Watu wana Simba, wana Simba, wana Simba na balaa. Baada ya kusema hayo, nirudi tena kusema ya kwamba tiketi na jezi zinapatikana hapo kwenye gari ya Vunja Bei. Na siku ya Jumamosi, mwana Simba, haijalishi una jezi ngapi, lakini siku hiyo wana Simba wote tunatakiwa kuvaa jezi ya rangi gani? Jezi ya rangi gani? Jezi ya rangi gani? Tumekubaliana eh? Tumekubaliana eh? Lakini mimi nitavaa suti kwa sababu hiyo ni mechi kubwa. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba, Mheshimiwa Murtaza Mangungu.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Owen! Wow!